Waheshimiwa wananchi, cha kwanza kabisa niendelee kuwashukuru sana kwa ajili ya uzalendo wenu, hata pia na hali mnayoionyesha kwa ajili ya kuiamini Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Maana asiyeshukuru kwa kidogo, hata ukimpa kingi hawezi kushukuru. Tunawashukuruni sana kwa ajili ya kuitikia mwito huu, lakini pia kwa ajili ya kuamini Chadema na kumchagua mheshimiwa diwani wa kata hii atoke kwenye tiketi ya Chadema. Lakini pia waheshimiwa wananchi wa Kitunda pamoja na kata ya Mkuti kwa ujumla, nilikuwa na mambo machache sana ya kukumbushana. Nataka niwakumbushe mwenendo wa nchi yetu kwa ujumla jinsi unavyoenda na kwa nini Chadema tuko maeneo haya na kwa nini Chadema tumeamua tukusanyike maeneo haya. Ninaenda kutambua wazi kwamba wazee wetu miaka hiyo ya nyuma walipigana vita, walikubali wamwage damu kwa ajili ya kupata mabadiliko ya kweli na uhuru wa kweli. Maana yake nchi iwe mali ya kila mwananchi. Lakini leo kinachoendelea kwenye nchi yetu hii ya Tanzania ni afadhali wangebaki wakoloni kuliko hawa CCM ambao wamewazidi mia mara mia wakoloni wale waliotangulia. Makamanda P pause. Nafikiri nyinyi wenyewe mnaenda kuona mazingira jinsi yalivyo. Leo ukienda kwenye mazingira ya afya, mazingira sio mazuri. Tunaenda kuona jinsi gani kina mama matibabu yanavyokuwa ya hovyo, jinsi gani kina mama ilivyokaa tofauti wakati nyakati zile wakoloni wapo, tulivyoenda kutibiwa kwenye hospitali za wakoloni ambao madaktari ni wakoloni, na leo ambao madaktari ni watoto wetu na madaktari hao tumewasomesha sisi wenyewe namna gani wanavyoenda kufanya. Lakini pia tumeenda kuona namna gani elimu hata ile ya zamani jinsi ilivyokawa. Tumeenda kuona mtu darasa la 4 alikuwa anaweza Kiingereza na anaweza kusoma, anaweza kuandika. Lakini leo mpaka mtu anamaliza la 7 hajui chochote. Lakini mtu anamaliza mpaka chuo kikuu Kiingereza kile cha kuungaunga. Hii ni dalili tosha kuonyesha kwamba serikali hii imebebwa na watu wasiojitambua. Kwa hiyo tuna wajibu wa kuwakabidhi Chadema ili iweze kuleta mabadiliko ya kweli na uhuru wa kweli. Hata pia naamini wazi kwamba kinachoendelea kwa ndugu zetu wakulima, pamoja hapa Masasi wengi sana ni wafanyabiashara, lakini hata pia Masasi imechanganyika na wakulima. Tunaenda kugundua zamani enzi za Mkapa korosho zilienda kuuzwa 1200, muda huo dagaa akaenda kuuzwa angalau fungu moja shilingi 20. Lakini leo tumerudishwa enzi ya nyuma zaidi sana. Korosho tunaenda kuuzwa bei ya chini, bei ya hovyo, ambayo hata mkulima haendi kushawishika kwenda kulima tena zao hili la korosho. Maana mtu ili afanikiwe anahitaji kile anachoenda kukifanya aweze kukipenda. Hatuwezi tukapenda kulima katika mazingira haya mabovu ambayo serikali hii inaongozwa na CCM inaenda kuwafanyia wananchi wa Tanzania ambao tulienda kuwaamini tukasema mtuongoze. Mwisho wa yote tumeenda kumpa nchi kipofu, mwisho wa yote tumeenda kujikuta tumeenda kutumbukizwa kwenye mashimo. Sasa niwakumbushe, na 24 pana uchaguzi wa serikali za mitaa. Tunaomba tujitokeze kwa wingi, tuungane. Hatuna njia nyingine ya kusema jambo hili sio zuri zaidi ya kwenda kuonyesha kwenye mazingira ya uchaguzi, lakini pia kuunga mkono Chama cha Demokrasia na Maendeleo.